Sasa moja ya vitu ambavyo kama taifa inatakiwa tuanze kujifunza, Bizo Fresh mwana uniki, mtazamaji pamoja na msikilizaji, ni kwamba tuanze kufundisha watoto wa kiume kulia.
Okay.
Unapokutana na magumu, lia, yaani lia, jikaze, lia.
Uh-huh. Lia mwanaume, lia, lia haswa.
Ile itasaidia sana sana kwa wanaume wengi kuwaepusha kujiingiza kwenye madawa ya kulevya, kwa sababu wakati serikali za dunia ama wakati serikali pia nchi inapambana kudhibiti haya madawa, ni kwamba kutokana na stress kuwa kubwa, ni kwamba watu pia wameendelea kubuni aina mbalimbali za madawa.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Mfano, sasa hivi ulikuwa unafahamu ya kwamba uyoga pia unatumika kama madawa ya kulevya, lakini wakati mama jana amezungumza swala la nini zile yale masega kwenye exhaust za magari, lakini pia uyoga sasa hivi unatumika.
Hii exclusive kwa upande wangu. How?
Vijana wanatumia uyoga kama madawa ya kulevya. Lakini wakati huo huo pia mirungi imeendelea kutumika, bangi, lakini pia masaga kama ambavyo umesikia.
Mhm. Ndio. Mm.
Na moja ya kitu ambacho leo hii kinapelekea matumizi makubwa ya madawa ya kulevya ni pamoja na teknolojia.
Teknolojia.
Leo hii teknolojia imeingia pia kwenye madawa ya kulevya. Ndio maana leo hii unaweza ukaona zamani watu walizoea madawa yale ambayo yamezoeleka, lakini leo hii mpaka kuna pipi za madawa ya kulevya.
Mm. Pipi.
Lakini leo hii mpaka kuna sabuni za kuogea za madawa ya kulevya. Kwa wakati, yani kama taifa tunahitaji kujadili, tunahitaji kuwa na mjadala wa namna gani tunatoka hapa, kwa sababu kama kuna pipi leo hii, kuna chokleti, kuna sabuni za kuogea,
Mm. Aha, sabuni.
Biskuti.
kuna biskuti, zote zina madawa ya kulevya hizo, manake hali ni tata sana.
Nazi.
PowerFresh. Amka.